Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho, Rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru na mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency come the year 2027. Leo jioni tuko kwa Bunge la Mwananchi hapa Bondeni Msalaba, na niko na hoja kadha si kadha wa kadha. Kama rais wa wananchi, jukumu langu ni kutetea wananchi. Jambo langu la kwanza, mimi habari zinanifikia zinasema ya kwamba Rhonda Police Station hapa Nakuru Town West Constituency kuna maaskari wawili ambao wamekisiwa kwamba wamedefile wasichana wadogo wawili. Ikumbukwe kwamba ni juzi tu nimekuja hapa nikaongea vile hao maaskari wamelala kazini badala ya kuchunga mwananchi, mpaka kuna kijana hapa Pondamali Kipanga amedungwa dungwa visu ambaye alikuwa ni mechanic pale Waterback Tao na akafariki dunia. Sasa mimi nashangaa sana, kumbe sisi tukiona usalama wa mwananchi wa chini umedorora, at the same time hawa makarau kazi yao kumbe ni kukagua roskoko na kuongeza diameter ya watoto wetu. Hawa ni watu wanatakikana viboko. So I'm calling upon the OCPD, the OCS, Rhonda Police Station, together or in collaboration with the county commandant and even the regional commander, Mr. Samuel Ndanyi, move with a lot of speed and apprehend the two culprits who are being informed that they engage in a sexual behavior with these minors ambao hatujui kama ni watoto wa shule ama ni wasichana tu ambao wako underage. Sisi tuna watu wanauawa hapa, hawa watu wanalala kazini, alafu tunasikia hiyo ni nini tena ndani ya police station? Makarau wenye wanafaa kuchunga mwananchi wa chini ndio wanalala na watoto wetu wadogo. So tunataka tungoje tuone yule mkubwa ambaye ataanza kusema ati punishment ni kwa transfer. When you transfer a police officer that has also committed a crime, it means you are hiding the truth. It means you are denying the culprit the justice that is needed. Kwa sababu nikikosa na unanipiga transfer, utakuwa unaficha makosa, watu wasahau haraka kunihusu. So tunataka hao watu washikwe, wawekwe ndani kama raia kwanza. From there, if they are found to be culpable of the crime they have committed, the defilement crime, they must face the law before we see whether their dismissal is necessary or not. If not necessary, it will mean it is when we can consider whether their transfer is necessary or not. Otherwise, hao watu wanahusika na kuongeza diameter ya watoto wa shule, lazima they must be brought to book. Wewe ndio unachunga mwananchi na unahusika kulala na watoto wadogo. What about huyu mwananchi? Ukipelekewa huyu mwananchi mwenye amelala na mtoto mdogo utamfanya nini?
Ango kuja.
Kama wewe ni askari ambao unafaa kuprotect hao watoto, ndio unalala na hao watoto. Ni sawa na mwalimu ambaye analala na mtoto wa form 1 ama form 2, na huyo mwalimu ni mzazi wa huyo mtoto away from home, kwa sababu mimi nikipeleka mtoto shuleni, mwalimu ndio mzazi wa shuleni. Alafu mwalimu akipelekewa sasa huyu mtoto na alale na huyo mtoto, itakuwa kwamba huyo mwalimu ni predator, hatakikani kuchunga huyo mtoto. Same to police officers who said that police officers apprehend the culprits, then they end up, I mean, molesting them in the manner that is inappropriate. So hao mapolisi wawili wa Rhonda Police Station, narudia, washikwa haraka sana kwa kuchezea maisha ya watoto wasichana wawili ambao inasemekana walienda hapo. Huku nje watu wanadungwa visu, hawana security na maaskari ni kuchungulia sehemu za siri za watoto wadogo. Hiyo ni moja. Jambo langu la pili,